An Zainab binti Ummi Salamata radhiyallahu anhuma qalat, imepokewa kutoka kwa Zainab binti wa Ummu Salama radhiyallahu anha amesema, Zainab binti wa Ummi Salama amesema, tuwfiya hamimun li Ummi Habibata, alikufa au alifariki ndugu wa karibu wa Ummu Habiba, ndugu wa karibu. Inasemekana alikuwa ni Abu Sufyan, yani baba yake. Ummu Habiba ni mtoto wa Abu Sufyan ambaye ni Ummul Mu'minin, mama wa waumini radhiyallahu ta'ala anha. Sasa alifariki mmoja wa ndugu zake, ndugu wa karibu. Fada'at bisufra, akaagiza rangi ya manjano. Fada'at bisufra, akaagiza rangi ya manjano. Tibun launuhu asfar, manukato ambayo rangi yake ni ya manjano. Haya, famasahat bidhira'aiha, famasahat bidhira'aiha, akaipangusa katika mikono yake, katika mikono akajipaka hivi, yani akajipamba. Faqalat innama asna'u hadha, akasema Ummu Habiba, hakika si vingine ninafanya hili. Innama asna'u hadha, hakika si vingine nalifanya hili, lianni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote ambaye, la yahillu, si halali limra'atin, kwa mwanamke yoyote ambaye tu'minu billahi, anamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, an tuhidda ala mayitin, kujiepusha na kujipamba. Wengine wanatafsiri kukaa uchafu, an tuhidda, kukaa uchafu, wengine wanasema kuacha kujipamba ndio kwa vizuri zaidi. An tuhidda ala mayitin, kujiepusha na kujipamba juu ya mayit, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Kwamba mwanamke amefiwa, kwa sababu amefiwa na baba yake au kaka yake, akawa hajipambi, ajiweka mchafu mchafu zaidi ya siku tatu, hairuhusiwi. Illa ala zawjin, isipokuwa kwa mume. Arba'ata ashhurin wa ashra, ni miezi 4 na siku 10. Mwanamke ataacha kujipamba endapo atakapokuwa amefiwa na mumewe, ataacha kujipamba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Ama mtu mwingine yoyote haruhusiwi kuvuka siku tatu. Ndio maana yeye baada ya siku tatu tu akaagizia muasfar, akaagizia muasfar bisufra, matukato yenye rangi ya njano, akajipangusha, akajipaka mapambo ya wanawake kwa wakati ule, akapaka mikono yake vizuri, kuonyesha kwa vitendo, kwa maana kwamba wanawake waliokuwa na fiqhi katika dini na wanaofahamu sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokuwa katika jamii ya watu ambao inahitajia mafunzo, basi wao waonyeshe mafunzo hayo kwa vitendo. Katika nchi yetu ya Afrika, hizi ukanda wetu wa Afrika Mashariki, alikuwepo mwanachuoni mmoja mkubwa akiitwa Sheikh Al-Amin bin Ali ibn Abdullah, yani Ali bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazru'i rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Amin rahimahullah ta'ala amesomesha watu wengi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Katika mashekhe aliyowasomesha ni Sheikh Abdullah Abdullah bin Saleh Al-Farisi na Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazru'i, kadhalika Said Ali Ahmad Al-Badawi na wengineo. Kasomesha wanafunzi wengi wengi sana. Katika watu waliostafidi kwake ni binti yake. Alipofariki Sheikh Al-Amin, Watu walikusanyika nyumbani kwake matanga, binti yake akatoka akawafukuza wale watu, ondokeni, msikaya. Wakaa matanga ya nini? Baba mwenyewe alikuwa akiyapinga haya, ameandika kwenye kitabu Hidayatul Atfal. Sheikh Al-Amin ameandika kitabu kinaitwa Hidayatul Atfal, maarufu, kinasomeshwa katika madaris cha watoto wadogo. Kitabu tumesomeshwa sisi zamani na haya yamo, akipinga masala ya maktam, matanga. Sasa mwenyewe kayapinga, nyinyi mwakaa hapa masubiri, kila mmoja ndio kwao, ndio majamvi, mwaga maji ya barazani, خلاص, ni akabeba Baibuli lake ndio kwa mume wake. Wahaka basi jambo litakiwa liwe hivyo. Mtu anapokuwa na mamlaka katika jambo na anaweza kufikisha, basi afanye kama alivyofanya Ummu Habiba, Ummu al-Mu'minin radhiyallahu anha. Amefiwa katika baadhi ya riwaya kwamba amefiwa na baba yake Abu Sufyan. Badala ya yeye sasa kuanza kukaa na simanzi na nguo chafu chafu, hajipambi, akaona lete sufra, akajipaka kama vile kujipaka hina upiko mathalan. Haya, ili watu wajue kwamba hakuna kukaa uchafu uchafu hapa. Hilo limeruhusiwa kwa mtu aliyefiwa na mume, kwa sababu atakuwa yuko katika eda, na mwanamke akikaa eda haruhusiwi kujipamba kwa kujitia manukato na kupaka hina na kupaka piko, kuweka makeup. La, kinachoruhusiwa ni kuoga tu, tabadilisha nguo, lakini zisiwe nguo za mapambo. Si kwamba habadilishi nguo huyo, haogi, anuka. Hiyo sio hivyo kusudia. Umefahamu? Kwa hiyo hadithi katika faida ambayo tunaipata ni kuharamishwa mwanamke na kujiweka uchafu kwa sababu ya kufiwa, mwanamke ambaye amefiwa na mwingine, mtu mwingine asiyekuwa mume. Kufanya hivyo, kukaa uchafu au kutojipamba kwa muda wa siku tatu hairuhusiwi. Hapo ametajwa mwanamke kwa sababu ya taghlib, kwa sababu mambo haya hutokea sana kwa wanawake, lakini pia jambo hili mpaka kwa wanaume. Watu wakawa katika jaza, ikawa abadilishi nguo, au watu wakavaa nguo nyeusi, wakanyoa vipara, hawavai viatu, hawalali kitandani, hawaogi nini, kwa sababu wamefiwa. Hiyo ni ihdadi, ni jambo la haramu lisilofaa, niyaha inaitwa hiyo. Hiyo ni katika.